Kutokana na Israeli kushambuliwa sana na nchi ya Iran, baadhi ya watu wakauliza, vipi kuhusiana na mifumo ya anga? Mbona umeshambuliwa sana, imeshindwa kupunguza idadi ya makombora? Sasa msemaji wa jeshi la Israel yeye kaamua tu kufunguka ukweli, hali halisi nini hasa ambacho kimetokea mpaka mambo yote hayo yamefikia hapo. Amesema kwamba ni ngumu sana kuyazuia makombora ya Iran, yani cluster munition, kwa maana huvunjika na kusambaa angani yakiwa na vilipuzi vingi vidogo vidogo, yani bomb plates. Licha ya kuwa tuna mifumo imara ya ulinzi wa anga, lakini tumeshindwa kabisa kuyazuia. Amesema maneno hayo. Sasa hapa mtazamaji wa Bongo Super Media, ndio maana hata ukiangalia katika zile video za Israel makombora ya Iran yakiwasili, unaona kama kuna vimulimuli vingi angani vinawaka moto. Kumbe kombora hili ambalo linatumwa linaitwa cluster munition. Ni kombora ambalo hubeba vilipuzi vidogo vidogo vingi kweli kweli kama ambavyo unaviona hapo. Kwa hivyo kombora hilo linabeba vilipuzi zaidi ya 80, na kombora hilo likishafika katika anga ya Israel linapasuka katikati, linaachia vilipuzi zaidi ya 80. Kwa maana yake vinaanza kutoboa katika anga ili vishuke viende vikashambulie. Kwa hivyo moja kwa moja inakuwa ni ngumu kuvizuia vilipuzi zaidi ya 80, ambapo unakuta sasa makombora hayo yamepigwa hata 10, 12, 13 au yamepiga hata makombora 20 na ndani kuna vilipuzi zaidi ya 80. Hapo mtawalaumu watu bure tu kutokana na hii mbinu ambayo wameamua kuitumia hawa nchi ya Iran. Ndio maana msemaji yeye kaamua tu kusema kweli, hali halisi ndio iko hivyo kwamba imekuwa ni ngumu sana kuzuia, lakini pia mfumo wa anga wa Israel umefeli, ndio maana yote hayo yametokea. Kwa hiyo hii staili ambayo anaitumia Iran ni staili hatari kweli kweli. Bomu moja linabeba mabomu madogo madogo mengi, kwa hivyo yakishafika tu yanalipuka. Hili ni balaa. Hiyo ndio tekniki ambayo Irani wanaitumia, na ukweli ndio huu, wameshafunguka kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo.